Nakupeni nyingine mpya hiyo. Wallahi wa billahi wa tallahi. Jumanne juzi nimekaa na volunteers watu 640 na kitu. Mmoja amenipa taarifa tena, namuona msikitini kama sikosei. Wallahi wa billahi wa tallahi, sio mipango, nasema ukweli. Maana nyinyi mna tabia, mtu akisema jambo sema hii imetengenezwa. Wewe umeingia ndani ya nafsi ya mtu. Na hapa kwa utukufu wa Allah, mimi naijua dini kiasi changu, siwezi kuapa ovyo. Ndugu yetu mmoja ameenda Mbagala, anabandika bango kwenye nyumba ya Muislamu. Kakataa. Akaambia hapa hamna kitu, hamna lolote, si chochote, bandua, sitaki. Bwana akamwambia hey, wallah bwana, nashukuru bwana. Kenda zake kabandika bandika, asubuhi kesho anapita mita ile, turbai imefungwa, inna lillahi, yule bwana kadondoka. Jamani, alioniambia habari hizi yupo hapa? Yupo? Njoo shehe wangu. Njoo na viapo wapi? Maana hao usipo hapa hawakuamini hao. Mimi wananiita Mzaramo wa Temeke, sasa mjanja mjanja sana tena nisheke. Ni kweli mimi mjanja. Huwezi kuwa boge boge, lazima wewe mtoto wa mjini. Mimi nashukuru, huwezi kuniuza, kunitia mfukoni. Usinione hivi. Uniuzi, ukija unanisemesha na kusikia, nishaelewa unaangukia wapi. Na hiyo ni sunna kuwa mtoto wa mjini. Mtume Muhammad alikuwa mtoto wa mjini kwa taarifa yako. Nenda Maka pale utaona nyumba yake jirani na msikiti mkuu wa Maka. Na ni mtoto wa mjini hauziki. Na kupeni point moja kwa mtoto wa mjini. Alikuwa na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sema radhiyallahu anhu. Mtume na Abubakar wamepotea njia. Wamekutana na kafiri mmoja wa Quraish. Eh bwana wewe, hebu tuelekeze njia. Wakati huo ni vita baina ya Waislamu na Mtume na wale maadui zake wa Kiquraish. Waarabu wana tabia ya kuulizana nani mwenzangu kwanza. So si tu bana samani. Pale kwa Kishki mtaa Yombo wapi? Ah, upita huko. Ah, lazima kwa nani mwenzangu tujuane. Yule bwana akajitambulisha, naitwa fulani bin fulani, mfuasi wa mkubwa wa Abu Jahali. Sikizeni, mtoto wa mjini, Mtume Muhammad akaulizwa, na nyie mnatokea wapi? Akasema nahnu mina, sisi ni watoto wa maji, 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 na huwa tunaita majini, Kafa kwenye maji au kafa majini, si ndio hivyo eh? Sio majini wa mashetani eh? Akamwambia sisi tumetokana na kwenye maji. Sema ametoka Iraki. Hongereni sana. Yaani Mtume kampa pointi, akili zake inaenda kwenye mto wa nini? Wa Furati wa Iraki. Sio watoto wa mjini huo. Sababu angesema mimi ndo Muhammad, huyu ndo Abubakari. Siongeisha. Siongeisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa majina naitwa Muhammad Shaabani Kaskasi, mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Alhamdulillah, mimi ni katika mavolontia ambao wanajitegemea katika mashindano ya Qur'an. Katika watu wa kujitolea wale. Niseme kila mwaka tunapokwenda kwenye tukio la ubandikaji kuna changamoto tunakutana nazo nyingi sana, lakini mpaka tukio hili lililotokea juzi ilibidi nilifikishe. Namwapia Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi, tupo msikitini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shekhe alisema nyumbani kwa mtu, mimi niweke sawa, msikitini sio nyumbani kwa mtu. Tumekwenda msikitini tukaweka matangazo. Bahati nzuri tumeomba, na mimi ndo nilikuwa mbandikaji, naomba tubandike. Wazee waliokuwepo pale wakaturuhusu bandikeni, lakini mmoja tu katika sisi Waislamu akaja kusema hapana, si lolote si chochote, haya ni mambo tu yaliyoandaliwa. Akachana, kaondoa mabango yote mawili akatupa. Wenzake wakawa wanamuuliza unatoa kwa mazingira gani? Yeye msimamo wake ndio hilo, si lolote si chochote. Kweli kufika jioni kichwa kikaanza kumuuma, na yale mabango yamebandikwa pale ni saa 11 kasoro hivi magharibi, kichwa kikianza kumuuma, kichwa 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 mpaka usiku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amemchukua. Hilo ndio tukio lililotokea huko. Lakini lingine nipende kusema, sisi Waislamu ndio tunaoshusha kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sijawahi kuona kafiri anakwenda kuchana yale mabango. Sisi Waislamu wenyewe ndio viongozi wa kuchana, mpaka inafikia hatua sisi tunaobandika tunaumia, tunajiuliza kwa maana hiyo sisi tunafanya kazi ya bure au inakuwaje? Lakini sisi Waislamu wenyewe ndio tunaharibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.